Pengine ni nini hasa ujio wako hapa Marekani?
Asante. Mimi majina yangu naitwa Stephen Adili, ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi benki ya CRDB. Mimi nimekuja kama mwakilishi wa benki ya CRDB katika kuhakikisha ya kwamba Watanzania hawa ambao wako Tausi wanapata huduma mahususi za kibenki kwa kupitia benki yao. Nadhani utafahamu ya kwamba benki ya CRDB sio tu kwamba tuko Tanzania, tupo Burundi, lakini vile vile tupo. Kwa hiyo ni benki ambayo pia ni diaspora, kwa maana ya kwamba tumevuka mipaka. Kwa hiyo nia yetu ya kuja hapa Tausi ni kuweza kuwaunganisha Watanzania hawa wa Tausi kuweza kupata huduma za kibenki nyumbani.
Nafahamu mmekuwa mmeingia ubia na Tausi na huu ni mwaka wa 4 sasa mnashiriki kufadhili mkutano wao mkuu ambao unafanyika mara moja kwa mwaka hapa nchini Marekani. Pengine mrejesho ambao mmeuona ni upi hasa ambao mnaweza kujivunia CRDB na hasa katika hizo huduma ambazo unazizungumzia za huku kwa diaspora?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kama kujaribu hivi, lakini baada ya kufanya ufadhili wetu wa mara ya kwanza tuliona kwamba tumepata faida kubwa. Wateja wengi tuliwapata kutoka Tausi, na hivyo ikatuvutia kufanya mara ya pili. Mara ya pili vile vile tulipata wateja wengi sana, sio tu wateja ambao wanahitaji kufungua akaunti, lakini vile vile wateja ambao wanataka kupata mikopo kwa ajili ya nyumba, lakini vile vile wateja ambao wanataka kujiunga na internet banking, wateja ambao wanataka huduma nyingi kutoka nyumbani. Kwa hili lilituvutia sana, tukaona ya kwamba tufanye mara nyingine. Na mkutano wa mwaka huu umekuwa mkutano mmoja mzuri sana. Naona watu wamehudhuria wengi zaidi ya watu 200, lakini vile vile tumeona ya kwamba kuna watu wengine ambao wanatoka East Africa kama Wakenya, Warundi, wa Kongo. Kwa hiyo jambo hili limetufurahisha sana na tunaamini ya kwamba tutafanya tena na tena, kwa sababu kiukweli inajenga mahusiano mazuri na diaspora, lakini na sisi tunapata biashara kupitia mkutano.
Miongoni mwa mambo ambayo watu ambao wako ughaibuni ni usalama wa fedha zao na hasa ukizingatia kwamba wanatumia nguvu kubwa sana kuzipata hizo fedha huku ughaibuni. Usalama wa fedha za Watanzania kupitia CRDB unaweza kuzungumziaje?
Mtangazaji Maduhu, kwa ukweli ni kwamba benki ya CRDB imewekeza kweli kweli katika kuhakikisha ya kwamba fedha za mteja zinakuwa ziko salama kwa kweli. Kwa hiyo tumewekeza katika vitu vingi, mfano katika internet banking, yani huduma hizi ambazo unaweza kuona akaunti yako ughaibuni. Kwanza tumewekeza kitu kinaitwa two factor authentication, kwa maana ya kwamba sio tu kwamba unaingia kwenye akaunti yako, lakini unapofanya muamala vile vile unatakiwa uwe na simu yako, maana tutakutumia nywila kwenye simu yako. Kwa hiyo hivi vitu tumeviboresha kweli kweli, lakini vile vile unaweza ukapata huduma mara zote unazohitaji. Na unapofanya muamala tunakutumia ujumbe kwamba muamala huu umefanywa kwenye akaunti yako. Ikiwa hutambui, basi tupigie. Kwa hiyo tumeweka huduma ambayo ni mahususi, ambayo inamwezesha diaspora kuweka fedha zake na kuwa na amani kwamba hakuna lolote ambalo limetokea.
Ukiangalia miongoni mwa mambo pia ambayo yanazungumzwa sana huku ughaibuni na watu kutoka nyumbani Tanzania ni namna ambavyo wanavyotazama kwamba nchi yetu haina uraia pacha. Pengine CRDB sasa mnafanyaje katika kuhakikisha kwamba Watanzania walioko huku ughaibuni wanaiamini benki ya CRDB ambayo ni ya Watanzania? Katika hili mnawasaidiaje?
Na kiukweli kwanza niipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu sasa hivi tuna maendeleo ambayo yamepatikana. Mwanzoni ilikuwa Watanzania ambao hawana pasipoti ya Tanzania hawaruhusiwi kufungua akaunti, lakini sasa hivi tumeruhusiwa na serikali ya Tanzania kwamba Mtanzania ambaye hana pasipoti ya Tanzania lakini ana asili ya Tanzania anaweza akafungua akaunti. Na ninaamini kabisa kwamba huu ni mwanzo mzuri sana ambao utatupelekea kwenye vitu vingine vingi kulingana na ambavyo serikali itaona inafaa. Lakini ninaamini ya kwamba huu ni mwanzo mzuri. Sasa hivi ukienda Zanzibar pale, hata kama hauna pasipoti ya Tanzania, unaweza ukamiliki nyumba, na sisi tunaweza tukakupa mkopo kumiliki nyumba hiyo. Kwa hiyo naamini huu ni mwanzo mzuri na mengine mengi yatakuja, lakini tunaongea pia na serikali kuwapa mrejesho ya mambo ambayo tunakutana nayo huku, Diaspora wanasemaje, lakini najua kwamba kuna kurugenzi ambayo inahusika na mambo ya diaspora serikalini, nao wamekuwa wakifanya kazi kwa juhudi kubwa na kutuhusisha sisi kama wadau katika kupata mkopo. Kwa naamini mambo haya yataenda vizuri.
Naam, CRDB mmejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba Watanzania ambao wako huku ughaibuni wanawekeza nyumbani Tanzania?
Kitu cha kwanza ni kuwawezesha waweze kupata hizi huduma zikiwa ziko nyumbani. Sasa hivi sio tu kufungua akaunti, lakini pia mikopo unaweza akapata. Kwenye mikopo ya nyumba tuna mikopo ya kununua nyumba, mikopo ya kujenga nyumba, mikopo ya kuthaminisha nyumba, lakini vile vile kama nyumba yako umeijenga hujaimalizia, sisi tunakupa fedha unakuza. Lakini vile vile ikiwa umejenga nyumba yako, umeona kwamba unataka uweke swimming pool, ubadilishe paa, ufanyeje, pia hiyo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo hivi ndio ambavyo tunaboresha na tunaamini ya kwamba Watanzania wengi wanapata mwitikio wa kuendelea kuwekeza nyumbani.
Katika huduma ya Tanzanite, faida gani ambazo mtu ambaye yuko ughaibuni anazipata kutokana na huduma ya Tanzanite?
Kitu cha kwanza, anapata huduma hizi za kibenki akiwa yuko ughaibuni, kwa maana ya kwamba anaweza akalipia bili za umeme, bili za maji, anaweza akatuma pesa kwa marafiki, kwa ndugu, kwa jamaa akiwa hapa yuko ughaibuni kama vile yuko nyumbani. Lakini vile vile akiwa na akaunti hii ya Tanzanite anaweza akapata huduma yetu ya bima, ambayo bima hii inamkava yeye ambaye ni account holder, lakini vile vile na mwenza wake. Na kwa wenzetu Waislamu, najua Wakristo mke mmoja, lakini wenzetu Waislamu tunakava mpaka mke wa nne. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana, na anapata mpaka milioni 20, na milioni 20 hii inarudisha mwili nyumbani ikiwa mmoja wao atakuwa amefariki, lakini vile vile akifika nyumbani tunampatia milioni 5 kama mkono wa pole. Kwa hiyo hizi ndio huduma ambazo Mtanzania yoyote hatakiwi kukosa kuipata kutoka benki yake ya CRDB. Lakini mbele ya hapo pia anaweza kuwekeza, na tuna bondi yetu ya kijani ambayo tunaita kijani bondi, na mwaka huu tutaanzisha tena bondi nyingine ambayo itakuja kwa sarafu ya Kimarekani, yani US dollar. Kwa hiyo wanaweza wakawekeza nyumbani wakapata faida, hela yao walioitafuta kwa jasho pia ikawalipa. Ataamua kuchukua hela baada ya miezi 6, na namna hiyo anaweza akawa anapata faida kupitia akaunti yake ya Tanzanite.
Swala lingine ambalo tunaliangalia hapa ni mabadiliko ya ubadilishaji wa fedha kwa maana ya dola na pesa ya Tanzania. Hili CRDB mnalionaje hili?
Ukweli ni kwamba kuna uhaba kidogo wa dola, lakini uhaba huu serikali yetu imekuwa ikifanya juhudi nzuri za kuhakikisha kwamba unakuwa stahimilivu, kwa maana ya kwamba Central Bank wameweka reserve nzuri ya kuhakikisha kwamba uagizwaji wa vitu kutoka nje unafanyika bila tatizo lolote. Kwa hiyo sisi tunawa encourage Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi, hasa hapa Marekani, wafungue akaunti za dola nyumbani, na wakituma pesa nyumbani watume kwa dola ili kuongeza dola kuwa nyingi nyumbani. Kwa hiyo hii itatusaidia, itamsaidia yeye mwenyewe anapohitaji fedha ya dola kupata dola. Maana akiwa amefungua ya shilingi anahitaji dola, ina maana benki iwe na dola ya. Lakini akiwa na akaunti ya dola na anahitaji dola inakuwa haina tatizo. Kwa hiyo mimi na watia shime Watanzania wote waweze kufungua akaunti hizi za Tanzanite, lakini wafungue zaidi hizi za dola na walete dola nyumbani ili dola nyumbani iwe ya kutosha.
Kwa hiyo katika kuizungumzia zaidi huduma hii ya Tanzanite, umezungumza, kwa hiyo kuna maana kuna akaunti zingine ambazo unaweza kufungua ya Tanzanite lakini ikawa sio ya dola, au ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Yeah, akaunti hii ya Tanzanite inaweza kufunguliwa kwa sarafu nne, kwa maana ya kwamba itafunguliwa kwa sarafu ya nyumbani ya Tanzania, sarafu ya dola, sarafu ya euro, lakini pia na GBP. Kwa hiyo unaweza ukafungua vyovyote ambavyo unahitaji, lakini unaweza ukawa na shilingi pamoja na dola, kwa hiyo ukawa na akaunti mbili. Kwa hiyo ni vile mtu mwenyewe atakavyokuwa anahitaji kufanya. Na
Tuna sasa tuzingatie swala la wateja. Wanasema mteja ni mfalme. Huku ughaibuni makampuni makubwa, benki pia zinajali sana usalama kwa maana ya wateja. Hata kuna mifumo ambayo ya kiteknohama, unazungumza tu na inakupa mrejesho papo kwa papo. CRDB mmejipanga vipi?
Kwenye swala la teknolojia CRDB ni kinara. Yeah. Hata tu hiyo kuwezesha wewe kuwa huko ughaibuni ukapata akaunti yako vizuri, ukapata kuweza kuiona akaunti yako, ukapata kufanya miamala ya aina yote, ukapata kuwa na kadi yako, na kadi yetu ya Tembo Kadi inakubalika popote nchini. Ukitaka kufanya manunuzi online, ukitaka kwenda kwenye POS, point of sales, ukitaka kuenda kwenye ATM kutoa fedha, kadi yetu inafanya kazi kama uko nyumbani. Kwa hiyo hivi tumevifanya vizuri, lakini ukienda sasa kwenye swala la kuhakikisha kwamba mazingira ya usalama yako vizuri, kuna data protection policy ya kwamba sisi haturuhusiwi kutoa information yako kwa mtu yoyote isipokuwa wewe kuweza kutoa kibali cha kufanya hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri sana nyumbani Tanzania na tuko kwenye viwango kwa kweli vya kidunia, yani sio kwamba tuko kwenye viwango vya Kiafrika, hapana. Tuko kwenye viwango vya kidunia na tunawahakikishia Watanzania kwamba ukiwekeza nyumbani umewekeza sahihi.
Tuangazie sasa swala la usalama wa pesa za wateja wenyewe. Wakati fulani watu wanadukua pesa ambayo hahitaji, anaweza akawa nchi nyingine akadukua pesa ambazo ziko Tanzania, au akawa Tanzania akadukua pesa ziko nchi nyingine. CRDB hili vipi, mmejizatiti vipi?
Sisi kwenye kitengo chetu cha TEHAMA tuna kitengo ndani ya TEHAMA ambacho kinahusika tu na mambo hayo, wanaita cyber security. Yaani hawa ni wataalamu ambao wameweka mpaka wanaita firewall, yaani ukuta wa moto ambao unaweza kudetect hawa watu ambao wanaweza wakaleta hivyo vitu hivi. Kwa hiyo hii system yetu inaangalia na inaweza ikaua hao wadukuzi wote kabla hawajafikia akaunti ya mteja au kabla hawajafikia sisi. Kwa hiyo hilo haliwezi kutokea. Wataalamu wetu wako usiku na mchana na wanaweza kuwaona wakati wanajaribu kufanya hivi vitu, lakini hawawezi kufika kwa sababu ya huo ukuta wa moto ambao umewekwa.
Nini ujumbe wako kwa wanadiaspora kujiunga na huduma za benki ya CRDB Tanzania?
Kwa kweli ujumbe wangu kwa wana diaspora wote, kwanza hakikisha una akaunti ya benki ya CRDB ya Tanzanite. Pili, itumie akaunti yako, tuma hela nyumbani, tuma kwa marafiki, tuma kwa familia, kwa kutumia internet banking ambayo ni salama na ambayo ni rahisi. Lakini niwaambie tu Watanzania, sasa hivi tumeingia ubia na Nala. Nala ni kampuni ya Kitanzania ambayo inamwezesha diaspora kutuma hela nyumbani. Kwa hiyo na ni kampuni ya Kitanzania na CRDB ni kampuni pia ya Kitanzania. Tumieni huduma hizi za Kitanzania, fedha ya Tanzania ibaki nyumbani, lakini pia fedha ya huku ughaibuni iweze kuja nyumbani. Watumie huduma yao ya benki ya CRDB.
Kuna jambo nataka kuzungumza ambalo sijakuuliza.
Kwanza ni shukrani. Shukrani kwa sisi kualikwa kuja hapa kwenye retreat hii ya Tausi, kwa sababu kwa kweli tumekutana na Watanzania wengi na wengine pia ndugu zetu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana. Lakini vile vile tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Kuna ukarimu ambao tumepatiwa na viongozi wa hapa Tausi na wachungaji ambao wamekuwa pamoja nasi na Watanzania wote. Niwapongeze kwa mkutano mzuri ambao una mwitikio mkubwa, na tunaamini ya kwamba mkija Tanzania mje mtusalimie, mje pale benki ya CRDB ni benki yenu, msiogope, mje tusalimiane, tukae pamoja, tunywe chai, tuulizane maswali mawili matatu. Ukipata vidola vyako chukua kidogo, wekeza nyumbani, na unawekeza kupitia benki yako ya CRDB.